Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo twende tukajifunze namna ya kuivuta riziki bila ya kugoma au bila ya kuwa na shida. Moja kwa moja tunakwenda kukisoma kisa cha Abdul Azizi ambacho kisa hichi ndicho kilichosababisha riziki kuweza kufika bila ya vipingamizi. Lakini walillahi alhamdu, kabla ya kuingia katika kisa cha Abdul Aziz, naomba nyote ambao tayari mmekwisha ingia katika grupu letu la WhatsApp, basi mmekuwa mkisoma vizuri mashallah. Tunaomba vile vile muweze kuwaalika wenzenu, kwa sababu grupu linakaribia kujaa na sio muda mwingi tunaweza tusianze kupokea tena watu. Hivyo basi, na nyinyi ambao bado hamjajiunga katika grupu letu, tunatoa nafasi za mwisho mwisho. Grupu linafundisha ilmu mbalimbali za afya kwa mujibu wa Uislamu, dua pamoja na tafsiri mbalimbali za nyota pamoja na ndoto. Grupu hili ni bure kabisa, halina gharama yoyote. Wewe tu ni kuja WhatsApp kwa namba hii unayoiona hapa ya 0713 52 19 44. Utakuja WhatsApp utasema, "Ustadh, nami niunge kwa namba hii katika grupu hilo. Mimi naitwa fulani, natoka sehemu fulani, ninaomba uniunge na mimi katika grupu la mafunzo mbalimbali ya afya pamoja na masuala mbalimbali ya dua na vinginevyo." Walillahi alhamdu, tutakuunga moja kwa moja. Naomba tuende tukaendelee na darsa letu. Kana Umar bnu Abdul Aziz rahimahullah, alikuwa huyu Umar bnu Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu amrehemu, khalifatan, huyu alikuwa ni mmoja kati ya makhalifa. Walakinahu ikhtara zuhuda wal adla wataraka kathiran min matai dunya khawfan min Allah. Lakini huyu Umar ibn Abdul Azizi yeye alichagua kujistiri na haki, akaacha anasa na dunia akaiweka pembeni. Maana yake akaipa nyongo dunia au akaipa mgongo dunia, akachagua hayo aliyoyachagua. Sasa basi, qalat zaujatuhu Fatimatun, mke wake alikuwa anaitwa Fatima, yeye akasema. Lakini Fatima anasema kumwambia mume wake, anamwambia innaka qad haramta auladana min ad-dunya, hakika wewe umewanyima watoto wetu kupata starehe za kidunia. Hii ina maana kwamba kwa kuwa huyu bwana alikuwa ameipa nyongo dunia, ameiweka kushoto dunia, hana mpango nayo, anapambana na harakati za dini tu na harakati za dua na mambo ya hapa na pale, basi hali hii hata watoto akawa amewaweka katika sistimu hiyo, familia yake, mke wake, manake mambo mengine yakawa yanawapita. Kwa hiyo mke akasema maneno hayo. Faqala Umar, Umar akasema kumjibu mke wake, anasema inni afdal, inni afdal, mimi ni mbora. Anajiashiria kwamba yeye ni mbora. An ufqirahum fi dunya ala an ufqirahum fil akhira. Umar anasema kwamba mimi ni mbora wa kuwaandaa watoto wangu waonekane masikini au mafakiri katika dunia lakini wasiwe mafukara katika akhira, yani siku ya mwisho wasiende kuwa mafukara. Kwa hiyo ubora ninaoufanya mimi ni bora familia yangu na watoto wangu waonekane ni maskini katika dunia hii, lakini wakawe matajiri katika akhira. Haya ndiyo yalikuwa majibu ya Umar ibn Abdul Aziz. Wa kana yukarriru qaula Allahi ta'ala, na akawa akirudia rudia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa ikisema, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya kwamba na anayemcha Allah basi Mwenyezi Mungu humfanyia njia ya kutoka na humruzuku asikotarajia. Kwa hiyo wewe ukimcha Mungu, Mungu atakupa njia ya kutokea tu katika maisha, na hiyo njia atakayekupa atakupa njia ambayo hukuitarajia na itakutoa pasi hata na wewe kuitarajia. Allah atakuletea. Hiyo ndo tafsiri ya aya hiyo. Kwa hiyo haya ndiyo yakawa maneno ya Umar ibn Abdul Aziz kila siku. Lakini qala ruwatu, walisema wapokezi ya kwamba falam tumdhi sinun illa wafataha Allahu ala auladi Umar hatta saru min aghna nnas. Wakiwa wanazungumzia wapokezi juu ya haya yaliyojitokeza, wanasema haikupita miaka mingi Allah aliwafungulia watoto wa huyo Umar, aliwafungulia watoto wa Umar hadi wakawa miongoni mwa watu waliotosheka na ni watu matajiri sana. Maana yake kumbe kile kitendo cha Umar ibn Abdul Aziz kujikeep busy mbele ya Allah na kujikurubisha mbele ya Mungu kila siku, huku hana mbele wala nyuma, yeye na mke wake, yeye na familia yake, watoto wake. Hali hiyo ilimsababishia Umar ibn Abdul Aziz kufungukiwa maisha yake na wakawa matajiri yeye, watoto wake pamoja na mke wake. Hapa kuna hadithi ya Mtume ambaye qala nabi sallallahu alayhi wasallam, innaka lan tadaa shay'an lillahi illa awadhaka Allahu khairan minhu, hutakiacha kitu kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah atakubadilishia kilichokuwa bora zaidi. Yani leo ukisema mimi naiacha dunia nasimama na Mungu, naacha ushenzi nasimama na Mungu, naacha upuuzi, ubarazuli, uhuni na ufuska, narudi kusimama na Mungu, na ukaacha kweli na ukarejea kwa Mola wako, wallahi na kuhakikishia hautaweza kurejea kwa Mungu ukiwa umeacha baya, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupa mazuri yaliyokuwa bora zaidi. Au ukasema naacha uvivu, sasa naanza kufanya ibada khamsa swalawati, uvivu na uweka pembeni, narudi katika kufanya ibada za Allah, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kilichokuwa bora. Hiyo ndio silsila ya tauhidi. Lakini pia ndugu zangu, kauli ya mwanawachuoni mkubwa Al-Imamu Shafi rahimahullah, naye alisema aliyemwacha Allah, aliyemcha Allah, yani aliyemfanyia Allah ibada, aliyemwacha au kumcha Kiswahili sahihi, aliyemcha Allah kwa siri, basi Allah humtosheleza kwa dhahiri. Yani wewe kama umemcha Mungu kwa siri siri, basi Mungu atakuonesha amali zako kwa dhahiri na watu wote wataziona, na bila kujua saa ngapi na muda gani ulikuwa ukimcha Mungu. Inawezekana ulikuwa unafanya ibada tu za kawaida kama jinsi wanavyofanya wenzako misikitini, Lakini pengine wewe ukija nyumbani hulali isipokuwa upate dakika 5 au 10 za ziada ya kuweza kumcha Mola wako na kumdhukuru na kumswalia Mtume. Ukikithiri kuyafanya haya, ukakithirisha vizuri kabisa kuyafanya haya, basi Mwenyezi Mungu atakukithirishia na yeye mazuri kwa siri uliyoitumia wewe. Mwenyezi Mungu atakudhihirishia yote yaonekane wazi wazi yaliyokuwa mazuri kwa uwezo wake Allah. Sasa kabla ya kuwaambia nini cha kubaki nacho ili mradi tuendelee nacho katika kukifanya ili kitupe kheri, nataka tutambue kwamba mafunzo makubwa kutoka kwenye kisa hichi yanatufundisha jambo la kwanza, watu tuwe ni wacha Mungu. Yanafundisha takwa, na chanzo cha riziki ya kweli ni kujikita katika kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mafunzo haya yanatufundisha kuacha haramu ni ufunguo wa baraka. Yaani kuacha mambo ya haramu na mambo mabaya, huu ni ufunguo wa kuiendea baraka za Mungu. Lakini pia riziki ya Allah huja bila kupanga, inakuja ghafla tu. Lakini pia akhera ikipewa kipaumbele, dunia huja yenyewe. Yaani wewe ukisimama vizuri na akhera yako, dunia huwa inakuja yenyewe. Umar ibn Abdul Azizi aliyafanya hayo, lakini akakithirisha sana kuisoma dua. Dua ipi ambayo aliyoikithirisha, ambayo dua hii ndio ilimsababisha yeye akafungukiwa yeye na familia yake na utajiri ukasimama? Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akiisoma dua hii. Naomba twende taratibu tupate kuijua. Lakini wakati huo tunakwenda kuisoma dua hii, naomba niweke ombi langu kwenu nyinyi. Ombi, kwanza tangazo kwa wale wanaotamani kujiunga na grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya dua, ya afya pamoja na mafunzo mengine. Tunafundisha afya hatua kwa hatua kwa njia kabisa na kila kitu kwa mifumo kwa mfumo, hatukurupuki tukafundisha ovyo ovyo. Kama unatamani kuwa daktari na kusoma kweli, njoo katika grupu letu, ninaamini hautaweza kujutia. Walillahi alhamdu. Jambo la pili, naomba nikwambie kwamba kwa wale wadau wetu ambao wamekuwa wakitubeba, wanatufadhili katika kutulipia wifi yetu, mashallah, huwa tunajitahidi sana. Watazamaji wetu hawatuachagi hivi hivi, wanatusaidiaga. Tunaomba inshallah wifi yetu inakwenda kuisha. Tumebakisha masiku machache, wifi inakwenda kuisha. Kwa hiyo tunaomba insha Allah yoyote ajitokeze jemedari wa Mtume au yoyote ule ambaye anaweza kutoa hata nusu yake, robo yake, ili mradi kidogo kidogo, huyu akatoa na yule akatoa, mwisho wa siku tunajikuta tumefikisha 70,000. Tunakwenda kulipia tena kifurushi chetu cha mwezi, tunaendelea kupata mafunzo yetu kama kawaida. Kwa hiyo tunaomba hilo tutaweza kulitekeleza kwa namba zetu hizi, utatuambia, na aidha tutakutajia namba zetu za Airtel, unaweza kututumia humo direct kwa sababu ya kujiungia kifurushi chetu. Mwisho kabisa tunakwenda kuisema dua ambayo amekuwa akiifanya Umar ibn Abdul Aziz, ambaye dua hii ndiyo iliyomsababishia kumjengea maisha mazuri yeye pamoja na familia yake. Dua yenyewe siyo nyingine bali ni hii inayosomwa kama ifuatavyo. Dua inasema: Allahumma ruzuqna taqwaka fi sirri wal alaniya waftah lana abwaba rizqi la nahtasibuha. Hii ndiyo dua aliyokuwa akiisoma. Nairudia tena: Allahumma ruzuqna taqwaka fi sirri wal alaniya waftah lana abwaba rizqi la nahtasibuha. Dua ndiyo hii. Insha Allah tunakuandikia pia kwa Kiswahili ili upate kuielewa vizuri wewe usiojua Kiarabu. Utasikiliza na wakati huo ukiwa unaitazama utaielewa kwa haraka zaidi.
Dua hii alikuwa akikithirisha kuisoma kila siku mara 21, kila anapomaliza swala anaisoma mara 21. Kisha anamswalia Mtume kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasallim mara 111. Huo ndio ukawa uradi wake katika maisha yake. Hazikupita siku nyingi tu baada ya kwamba yeye alivyoamua tu kuacha upuuzi na kujikipu bize katika harakati za Allah, na Mwenyezi Mungu pale pale alimfungulia maisha yake, yeye, mke wake na watoto, familia nzima wakawa matajiri. Inshallah ndugu zangu, hebu twendeni tukaitumie sana dua hii iweze kutufaidisha na iweze kutufaa katika maisha yetu. Mwisho kabisa, usiache kusubscribe katika chaneli yetu, usiache kututafuta WhatsApp kwa namba hii ili tukuunge katika grupu na wewe upate kuendelea kupata faida. Lakini pia usiache kutukumbuka mchango wako katika wifi yetu ili tuendelee kufundisha madarasa yetu insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakini naomba niwaalike, mwaliko wetu ni kwamba sasa hivi tumefungua darsa la kuhusiana na elimu ya tiba za Kiislamu, afya za Kiislamu. Elimu hii tutakuwa tunaifundisha kila siku saa 12 kamili. Darsa hili litakuwa linaruka kila siku kwa silabasi za kufuatana, lakini kuanzia saa 12 za jioni kutakuwa kuna kuja na darsa letu hili ambalo litakuwa linafundisha masuala ya riziki, masuala ya dua mbalimbali pamoja na tafsiri mbalimbali za ndoto. Hili litakuwa linakuja saa 12 kamili. Kwa hiyo kwa siku tutakuwa tuna vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha afya, kitafanyika asubuhi, ni afya za Kiislamu, kitaruka saa 12 kamili ya asubuhi. Lakini kipindi cha pili kitakuwa ni kipindi cha masuala ya dua na mambo mbalimbali ambacho chenyewe kitafanyika saa 12 kamili ya jioni. Hiyo ndiyo ratiba maalumu ya vipindi vyetu kwa kila siku. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kusikiliza vipindi vyetu, vipindi vyetu vitakuwa ni 12 ya asubuhi na 12 ya jioni kwa siku nzima. Kufikia hapo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.